Tunaanza na habari Tanzania. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameiagiza Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu CDA kufanya kazi kwa kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano ili kufanikisha azma ya serikali kuhamia mkoani Dodoma. Taarifa ya Sharifa Mdeme kutoka Dodoma inasomwa na Godfrey Kosolwa.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yuko mkoani Dodoma katika ziara ya kikazi ya siku 4 ambapo leo amekutana na watendaji mbalimbali mkoani humo. Makamu wa Rais akatumia mkutano wake na watendaji hao kutoa wito kwa Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu CDA kuacha kufanya kazi kwa mazoea.
CDA mmekuwepo kwa muda mrefu, mmefanya kazi jinsi mlivyokuwa mkifanya, mmefanya kwa kiasi fulani kwa mazoea. Tumesikia mazuri na mabaya ya CDA, lakini tunapokwenda kule, naomba sana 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 CDA ibadilike.
Aidha, makamu wa rais ameonyesha wasiwasi wake juu ya hali ya ukusanyaji wa mapato katika mkoa wa Dodoma pamoja na uwepo wa dalili za ubadhirifu.
Dodoma mapato yapo, kuna mambo mawili, hamkusanyi na mkikusanya mnakula.
Kwa upande wake, waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama akawaeleza wakazi wa Dodoma kuwa uamuzi wa serikali kuhamia mkoani humo unatekelezeka.
Naomba niwahakikishie wana Dodoma, agizo hili la Mheshimiwa Rais ikisimamiwa na Makamu wa Rais na Waziri Mkuu la kuhamia Dodoma kwa serikali ya awamu ya tano si lele mama, linatekelezeka na litatekelezwa kama lilivyopangwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi.
Kabla ya mkutano huo, makamu wa rais ametembelea eneo la Chidawe linapojengwa dampo la kisasa kwa ajili ya kutupa na kuteketeza taka.